Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, Mheshimiwa Simai Mohamed Said, leo amemteua mwanamuziki Amina maarufu kama Siti Amina, ambaye anaunda kundi la Siti and the Band, kuwa balozi wa utalii Zanzibar. Awali Wizara ya Utalii Zanzibar imewahi kumteua mwanamuziki Zuhura maarufu kama Zuchu kuwa balozi wa utalii. Waziri wa Utalii amefafanua faida mbalimbali zitakazopatikana kupitia balozi huyo mpya.
Ni hafla fupi ya kumkabidhi ndugu ubalozi msanii Amina Omar Juma maarufu Siti kwa balozi wa utalii kwa upande wa utamaduni na sanaa. Sisi Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale tumeona umuhimu wa kumpa ubalozi wa utalii kupitia utamaduni na sanaa kwa sababu amekuwa akitumia sanaa hii kuonesha mila, desturi na utamaduni wetu. Siti Amina anaimba nyimbo zinazoshabiana na taarab ambazo ni mziki wa mwambao wenye asili yetu wa Zanzibari. Wizara yetu ina wajibu wa kutangaza utalii kuwa Siti amekuwa akiwakilisha vyema Zanzibar kimataifa, na kesho anatarajia kuanza safari ya kimuziki kwa nchi karibia 4-5 ambazo zitakuwa ni kama sikosei ni Switzerland, Spain pamoja na Ufaransa nafikiri na nchi nyingine. Kwa hiyo moja katika ambalo tutakwenda kulifanya, fact kwamba sisi tuna Mzanzibari sasa, tunasema kwa lugha mtani ametoboa, na huyu harudi nyuma, huyu anakwenda zake juu kidogo kidogo, na akishatoka nchi hizi anapoperform katika stage kutakuwa kuna mapromoters wengine wanaangalia. Kwa hiyo kutoka pale anaweza kuwa kwa Ujerumani akapata mwaliko mwingine baada huo mwezi akaunganisha South Africa au kamkuta anakwenda zake Marekani. Lakini kutokana katika mahitaji pengine mambo ya kiviza na nini au utaratibu, atarudi huku anabadilisha nguo, anapeki begi nyingine, anaondoka. Unakuta mwingine ile tour yake inaweza kwenda kwa mwaka mzima. Kwa hiyo niseme tu rasmi kwamba sisi kama serikali bado tunamtambua Zuhura maarufu Zuchu, bado ni balozi wetu hasa katika utalii wa ndani. Na mimi nafikiri ndio dhana kubwa alikuwa anaangaliwa katika hilo na maeneo mengine. Lakini unajua kazi hizi zinapokuwa za ubalozi heshima ni juhudi zako mwenyewe katika kujitolea na kuleta taarifa zako na ukaribu wako na serikali. Mimi mpaka sasa bado kwa bahati mbaya nzuri hatujaonana, lakini naamini pia iko siku tutapata kuonana, tuje tukaa anipe mikakati yake, kwa sababu hili halina borders. Naweza kuchagua watu 100 kama wizara yetu, hata 200, lakini kila mmoja utakuta kwamba huyu anatenda katika kasi zaidi, huyu anapungua, mara anapanda, anafanya juhudi zake zaidi.
Nitoe shukrani of course kwa serikali yangu pendwa kupitia rais wetu pendwa Mheshimiwa Hussein Mwinyi, pia kupitia wizara hii. Asanteni sana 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 Wizara ya Utalii kupitia waziri, napenda kusema asante sana sana sana, lakini pia uwepo wa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni pia nashukuru sana sana sana, nimejitahidi, wameweza kunisaidia sana kwenye Baraza la Sanaa kwenye safari yetu hii mpaka kesho tunaweza kuondoka bila ya vikwazo vyovyote. Tunaanza Ujerumani, tunakwenda Switzerland, tunarudi tena Ujerumani, tutakwenda Spain, tutakwenda Italy, alafu tutamalizia na Austria. Kwenye matamasha makubwa ya Afrika na kwenye lineup nzuri mbele ya wasanii wakubwa wa Afrika. Of course na ahidi leo mbele ya serikali yangu kwamba takwenda kuwasilisha vizuri, tutatunza utamaduni wetu, tutatangaza Royal Tour, najua imefika, sisi tutaenda kushindilia zaidi. Asanteni sana.
Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Naitwa Said Hamis.